Alafu mimi eti nifurahi eti oh, Simba si nini? Hasa tuna ukubwa. Mimi niseme mkubwa na ukubwa gani? Tumefungwa na Yanga mara 6, tumekosa ubingwa mara 4, tumefungwa mechi 3 ndani ya mwezi mmoja. Ukubwa timu kubwa haiwezi kuwa hivyo. Tusijidanganye kikichaka si timu kubwa, timu kubwa ni muda wa kuongea. Yaani mashabiki wa Simba ni muda wa kuongea. Hakuna kichaka chochote, hakuna mchezo wowote. Simba shida yake ni viongozi.
Kwa hiyo sasa hivi Simba,
Sikiliza wewe sana, nisikilize. Hakuna kichaka, hakuna mchawi, hakuna chochote. Shida ya Simba ni viongozi. Direct. Watu kwa unyoke hivi direct. Yaani hamna kupinda huku, wala hamna kupinda huku, wala huku. Unanyoka. Shida ya Simba ni viongozi. Shida ya Simba ni nini? Ni viongozi.
Mandala, tukubaliane sasa. Kwa hiyo sasa hivi Simba ni timu ya kawaida, sio kubwa tena.
Ina ukubwa wa nini sasa?
Eh?
Ukubwa upi? Hao niambie Sanga si ukubwa wetu nini?
Nakuuliza sasa.
Wewe ndio useme sisi si ukubwa.
Si ndio mlikuwa mna
Tano ya nini? Hayo namba 5 imetusaidia nini sisi? Sasa si namba 5 barani Afrika hadi imetusaidia nini? Kufungwa na Azam. Sisi hawa sisi namba 5 Afrika.
Msema nyinyi bora.
Sasa ndio bora tumefanya nini?
Sema bora.
Hayo bora yetu tumefanya nini?
Ndio namba 5 sasa.
Oya, narudia tena.
Nataka utetee namba 5.
Rai, no, Mabasi anatoa rai. Natoa rai kwa wanachama na mashabiki wa Simba. Tulilie kupata kiongozi kutoka nje ya mfumo wa Simba. Tutafanikiwa kama wenzetu Yanga.
Mandala kiongozi
Nisikilize. Yanga amepata kiongozi kutoka nje ya mfumo wa Yanga, engineer.
Kwa engineer safi.
Yanga amepata kiongozi kutoka nje ya mfumo wa Yanga. Sisi viongozi wetu ndio wale wanabadilika tu, leo kaja huku, leo kaenda kule, mara leo kaja Magori, leo sikaenda nani? Mfumo ule ule hatuwezi kwenda popote.
Ya kula.
Nani?
Sinyia.
Sio amekimbia juzi pale. Kwenye mkutano sio amekimbia. Kwa hiyo hawajui. Hakuna shabiki sasa hivi anafurahia uongozi, hakuna. Hakuna shabiki wa hivyo. Alafu ukiongea eti oh, wanasema viongozi. Oh, sasa mimi nimseme nani? Nimseme nani? Nikamsema nani? Karia TFF. Mimi namsema kiongozi, sikiliza. Hata nchi ikiwa inaenda sehemu mbaya na unalaumiwa rais. Sisi tuna haki ya kumlaumu mwenyekiti wa Simba. Tuna haki. Yeye ndio mwenyekiti wetu, atakuwa tujibu ya maswali. Kwa nini Simba anafanya vibaya? Sio Ahmed Ally. Ahmed Ally ni msemaji wa timu. Tunataka mwenyekiti. Nisikilize.
Kwa nini msiwape moja?
Mavara, nisikilize.
Ndio nakwambia taratibu.
Nisikilize Mavara. Nisikilize.
Si interview yangu Si interview yangu.
Ah no, nisikilize. Listen to me, nakuomba.
Sawa, sawa.
Tunataka mwenyekiti wa Simba kwenye TV ya Simba aje atuambie shida ya Simba ni nini. Yeye ndio mwenyekiti, Ahmed Ally ni msemaji. Hatutaki kusikia kauli ya Ahmed Ally, hatutaki kusikia kauli ya mtu yeyote. Tumefika pabaya na Simba. Tunataka kauli ya Murtaza Mangungu aje atuambie mashabiki shida ya Simba ni nini.
Unatoa muda gani sasa Mandala?
Mimi sina muda, aje aongee, atuambie shida ya Simba ni nini. Kama timu imewashinda waache timu yetu.
Waiache.
Waiache viongozi hapo kibao watakuja pale Simba.
Labda kwenye dirisha dogo ungependelea sasa mfanye nini kwenye dirisha dogo hapa? Sababu mna nafasi Mandala.
Kwani wewe unavyoona Mavara Simba mbovu?
Mimi.
Wewe unavyoiona.
Hapana, mnafika golini.
Wajibu sawa, umeona Simba mbovu?
Si upate matokeo?
Sio pale matokeo.
Kama timu inaweza kufika mpaka kwenye boksi, watu wanagonga chuma, wanagonga chuma, wanapaisha. Chuma wanapaisha, chuma wanapaisha.
Kwa
Shida nini?
ndio tuambie sasa shida nini?
Wewe nikuulize swali, unaona shida ni nini?
Shida ni mpango na kufunga.
Magori kasemaje? Magori kasemaje? Alienda clown, Magori kasemaje?
Afya ya akili.
Acha afya akili, hajasema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba timu ikifungwa wanafurahi. Alisema hajasema?
Kwa kila nani?
Jibu, kasema hajasema?
Sawa, alisema.
Asiseme sawa. Alisema hadharani, alisema hajasema? Kama mwenyekiti anadhihirisha kwamba viongozi, kuna baadhi ya viongozi timu ikifungwa wanafurahi. Halafu ukiangalia wachezaji kwenye box wanakosa magoli ya wazi. Wewe unamaanisha nini? Sisi tuweze nini? Si tunaweza kufanya makusudi wale wametumwa.
Kwa ile kauli ya afya ya akili vipi Mandala? Niliongea na wewe ukapinga.
Wewe ni mashabiki wanalalamika.
Kwa hiyo unaungana.
Wewe ni Pastor ile kwani sio na afya ya akili. Kila mtu akemea kama chizi uwanjani. Kila mtu anaongea la kwake tu, karopoka hii, huyu kadondoka chini.
Kwa ni viongozi mashabiki.
Wanasababisha tu machizi, sio watu machizi. Huyu kalala chini kadondoka na ungo wake, yule kaongea kwa uchizi, wote tumepata uchizi sasa hivi.
Mashabiki wote.
Mandala, na nukuu kauli yako mara baada ya uongozi kuachana na kocha Pantev, ulisema mpo tayari hata kesho mcheze dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika. Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika jinsi ambavyo kinapata matokeo na ukitazama mchezo wenu kikosi
Sikiliza Tanga, mimi naifuta hiyo.
Hajauliza swali.
Kauli yako
Wewe hiyo ifute. Hiyo ifute.
uifute wewe,
Tusisababishe balaa, ngoja.
Sasa.
ulizungumza wewe.
Tusisababishe balaa. Maana tunapoendelea sasa hivi kwenye balaa. Mashabiki wa Simba tuna maumivu mengi. Maumivu ya kwanza, tumekosa ubingwa misimu mingapi? 4. Tumepata dhambi kubwa.
Kufungwa na Yanga mara 6, tukifungwa hii mara 7. Sasa hii dhambi hii tuombe isogeze mbele watu tuone. Labda ile hata mwisho huko mwisho wa mwaka, hii mechi pia hata mwisho wa mwaka.
Kwa hiyo mwezi wa tatu wa apeleke mbele.
Ipelekwe mbele. Ipelekwe mbele.
Mwisho wa mwaka.
Tuangalie mpaka tumalize matatizo yetu.
Sasa msimu utakuwa umeisha Mandala, msimu mwingine.
Tumalize matatizo yetu kwanza, maana kuna matatizo.
Sasa mwisho wa mwaka msimu utakuwa umeisha Mandala.
Sio matatizo kwanza yaishe. Mangungu aje aongee na sisi, atuambie shida ni nini ya timu. Kama timu imemshinda aondoke.
Sana kutia tena.
Na siku zote narudia, kujiuzuru sio dhambi. Nyie viongozi wa Simba, kujiuzuru sio dhambi, kujiuzuru ni kupisha maendeleo.
Kwa nini Mangungu muda wote?
Si mwenyekiti.
Sisi na viongozi wengi.
Tumlaumu nani? Nani? Mwenyekiti wetu si nani?
Mangungu.
Chairman of Simba Sports ni nani? Mwenyekiti ni nani?
Mangungu.
Tumlaumu nani sisi? Chiko, tukamlaumu Chiko. Tukamlaumu Chiko.
Sijajua.
Wao sasa tusimlaumu Mangungu, tumlaumu Chiko.
Mwalaumu wale ambao wanakosa magoli.
Nani? Mwenyekiti yeye alienda kugombea cheo. Maana kugombea cheo kubali lawama, kubali na sifa. Kama hujui, ukiwa kiongozi, mbunge wewe nani, kubali kupokea lawama na sifa. Kwa hiyo wewe sio pokea sifa, lawama usipewe.
Mbona mjaangalia wachezaji ambao wanakosa wao na magoli?
Kawaleta nani wachezaji? Wachezaji kawaleta nani?
Wao wasilaumiwa.
Tumewapigia kura. Ngoja. Tumewapigia kura si wachezaji.
Hapana, wameletwa.
Na nani? Na viongozi, si ndio?
Walifanya nani?
Kwani viongozi waliona wachezaji wazuri? Sio bilioni 38 imekaa. Sio bilioni 20 imekaa kule. Kwani akatuletea kocha na tacheti? Hasi tumlaumu nani?
Si mlisema kocha.
Nani tumlaumu?
Kocha si wewe pia.
Ngoja, tumlaumu nani sisi? Sisi tumlaumu nani? Wachezaji hawajajileta, wameletwa na viongozi. Hasi tumlaumu mchezaji. Wajirekebishe, wajue sisi tunaumia na timu yetu. Wajirekebishe, wajue sisi tunaumia na timu yetu. Leo mimi nimefungwa, nimevaa jezi. Mangungu hawezi kuvaa. Mimi nimevaa. Mangungu hawezi kuvaa kipindi hiki. Mimi muone leo nimefunga, nimevaa jezi ya Simba na natembea, siogopi. Hii mimi klabu yangu mimi. Tunafanya matangazo kila siku. Sisi ndio tunafanya matangazo. Kila siku na matangazo tunafanya. Tunaumia na klabu yetu. Msije kusababisha tuone faida kuweka uwekezaji ndani ya Simba sisi. Wewe timu ina wawekezaji.
Sasa Mandala, mechi wana 16 nyinyi mna 12, mechi moja mkononi. Imesalia. Toboa.
Wakishinda anatupita pointi moja. Yaani sisi tukishinda ametupita pointi moja.
Pointi moja.
Na nani tunaenda kucheza naye? Maana tushasahau nani tunaenda kucheza naye? Shanga nani? Tunacheza na nani?
Tuna Kipolo na Tabora.
Tuombe Mungu, tudua. Sasa hivi mashabiki wa Simba wote tunaomba dua jamani.
Muombe dua.
Yaani kabla ya mechi tuombe dua. Mimi nakwambia ni kweli, sio jambo la kucheka, sio jambo la kufurahi. Kabla tujaingia uwanjani wana tuombe dua.
Tabora mdawa Tabora kule.
Yaani sasa ndio nasema sasa hivi mashabiki wa Simba tusiamini timu yetu, uongo.
Hapo mnaenda kule, mnaenda kule.
Hatuna timu bora, hatuna viongozi bora.
Wewe ndio ambao ulikuwa unatetea sana.
Hamna lolote, hamna chochote.
Kikosi cha bilioni.
Hakuna cha nini? Hakuna kitu.
Cha Simba.
Sasa hivi ni dua tu. Sasa hivi hatutaki dhambi jamani, mnisamehe, hatuna timu bora, wala hatuna viongozi bora. Timu yetu si mbovu.
Kwa hiyo mnatakiwa muwe namba ngapi?
Umefuta kauli yako ile.
Sogea hivi kidogo.
Hakuna lolote sasa.
Sogea, sogea mbele vizuri.
Sasa unaongea nini?
Mnatakiwa muwe namba ngapi Afrika sasa?
Namba nini? Sisi tuombe dua, tukienda kwenye mechi tuombe dua.
Si mlitamba namba 5.
Wana Simba ngoja, wana Simba sasa hivi kama tuna mechi mbele tufunge siku tatu nyuma. Tufunge, tufanye ibada, tuende misikitini, tuende makanisani. Ndio tukacheza mechi tushinde. Bila dua tutoboi. Bila dua hatutoboi.
Bila dua.
Kwa mpira ule Azam imepoteza mechi kibao na kuja jana atufunga afu anatamba uwanjani.
Sema bonge la mishuti.
Eti mwanangu anatamba tu uwanjani. Mimi nishapiga mahesabu yangu, klabu bingwa tushaferi. Tunakuja kuokota pointi kwa Azam, tunachukua ubingwa kirahisi.
Kumbe klabu bingwa amefeli.
Utapita kwa mpira ule. Esperance anakuacha, wanatamasiana na Waarabu wale.
Kwa hiyo Mandala anataka kusemaje?
Kama Azam umemshindwa, kama Azam umemshindwa mweze ule.
Mechi nne. Shida Mandala kigeugeu.
Asoki geugeu si kweli.
Wewe si ulisema mechi nne mnatoboa?
Sawa, unapiga mahesabu unaangalia na mechi unaocheza, angalia mpaka sasa hivi tumepoteza mechi ngapi?